Ushindani wa kijiografia kati ya nchi kubwa katika uga wa kimataifa unazidi kuongezeka huku hatari ya mzozo wa kijeshi kati ya mataifa yenye nguvu za nyuklia ikizidi kuongezeka. Hii ni kauli iliyotolewa na mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi, Sergei Shoigu, akizungumza na TASS, moja kati ya vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, katika mahojiano yake. Katikati ya kuongezeka kwa tabia ya migogoro na ushindani wa kisiasa wa kijiografia, hatari za kimataifa za mapambano ya kijeshi kati ya mataifa makubwa, ikiwa ni pamoja na zile zenye nguvu za nyuklia, zinazidi kuongezeka siku hadi siku, na kwamba kuna uwezekano mkubwa siku za mbeleni, kama hili halitaangaliwa, kutakuwa na mapigano ya mataifa makubwa yenye silaha za kinyuklia. Hata hivyo, kulingana na yeye, nchi za Magharibi zimeanzisha uchokozi dhidi ya itikadi na maadili katika Urusi na Belarus, kwani zimekuwa zikijaribu sio tu kushambulia kwa njia ya vikwazo vya kiuchumi, lakini kudhoofisha hali ya kisiasa katika nchi hizo mbili. Tabia hii kwa upande wa Magharibi haiathiri tu Urusi na Belarus, bali pia hali ya kimataifa kwa ujumla, Shoigu alisema. WTO, WHO, OPCW na mashirika mengine ya kimataifa yanashushwa thamani kikamilifu, afisa huyo mkuu wa usalama wa Urusi alilalamika. Anasema majaribio yanafanywa kudhoofisha juhudi za kimataifa za kuzuia mbio za silaha angani na kugeuza anga kuwa nyanja mpya ya mapambano ya kijeshi, anaongeza Bwana Sergei Shoigu. Hatua hizi zinalenga moja kwa moja kudhoofisha nchi zetu wakati zinafuata lengo la kutunyima uhuru wetu na wa haki wa kuchagua njia yetu ya maendeleo ya kutambua maslahi ya kimkakati, Shoigu alihitimisha. Hata hivyo, Shoigu alielezea namna ambavyo mataifa makubwa yamekuwa yakiingia katika migogoro isiyokuwa na maana. Anazungumzia namna Uingereza inavyoleta chokochoko kwa Urusi. Anazungumzia jinsi Uingereza inavyosaidia Ukraine katika kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa Urusi, hasa katika baadhi ya mikoa, na inadaiwa kwamba Ukraine imeshambulia baadhi ya maeneo ya mikoa ya Urusi ndani kabisa kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow ambayo yametumika kurushwa ndani kabisa mwa Urusi, sambamba na makombora mengine kutoka nchini Marekani ya ATACMS. Hili linaifanya Urusi kuona kwamba huu ni uchokozi dhahiri unaofanywa na Uingereza, licha ya siku za hivi karibuni Uingereza kudai kwamba Urusi imetumia meli zake za kivita kuchunguza Uingereza na kwamba inazidi kufuatilia kile kinachoendelea. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov ni kwamba kuna mpango wa mazungumzo kati ya Urusi na Marekani katika kupunguza uzalishaji wa silaha za kinyuklia, lakini pia kuondoa silaha za nyuklia za Marekani ambazo amezipeleka katika baadhi ya mataifa hasa ya Umoja wa Ulaya. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.